Berkane yule ana uhakika wa kufuzu. Yaani katika timu yenye uhakika wa kufuzu ni Berkane, kwa sababu tayari ana mtaji wa goli nyingi nyumbani kwake, ana goli 4 bila. Sasa unapokuwa na mtaji wa goli 4 bila, ukisema Constantine yule akamfunge kwake goli 5 bila ni uongo. Ina maana Berkane akipata goli moja kwa Constantine, inabidi Constantine ashinde goli 6. Unaona timu zenye uhakika wa kufuzu. Sasa ukiniambia sisi tuna uhakika wa kufuzu wakati tuna mtaji wa goli moja ndio unanichanganya. Goli moja linaingia hata dakika ya 5 shekhe. Goli moja lisumbui. Goli moja ni faster. Sio, unanielewa?
Goli moja
Goli moja ni faster jamani, wanaume tunaelewana. Goli moja lina kielele. Hata dakika moja goli moja alimalizi. Unasemaje una uhakika wa kufuzu kwa mtaji wa goli moja? Na hii Simba ikitoka, namuonea sana huruma Jean Charles Ahoua. Atakuwa ni mchezaji ambaye atatukanwa na dunia nzima.
kile kilichofanywa kwenye mchezo wa kwanza.
Yani Jean Charles Ahoua, Leonel Ateba watakuwa ni watu watakaobeba lawama kubwa kwa nafasi walizozipoteza kwenye ule mchezo. Ili mimi kiukweli ningekuwa na uhakika wa timu kufuzu ni kwamba ishaongoza goli 3. Kudadadeki. Unaenda kule unazuia, unapigwa 2, game imeisha. Lakini hawa Waarabu, hawa Masandawana hawa wa South Africa akipata hata goli moja amesharudi mchezoni. Goli moja tu mnaenda extra time.
Na hapo watu washarudi wale ambao hawakucheza mechi ya kwanza.
Sasa golikipa yupo, ina maana tayari Simba advantage ya goli hamna. Forward yupo, ina maana advantage ya kufungwa ipo. Wale jamaa wameanzisha mashambulizi mengi ile mechi ya hapo Zanzibar. Sema ule forward yao mzungu alikuwa kama muogo yule.
Kimbia kama kwenye
Anakimbia kimbia tu. Kala anakanyaga miba, lakini sasa mwambo unaambia forward huyo hatari. Hata simjui jina lake nani, akiambia yule forward nafasi moja goli 2.
nafasi moja.
Goli 2.
Bwana, hiyo hatari.
VAR inaenda kuchagua bana ili liwe goli lisio goli. Huyo hatari huyo.
Bwana, taarifa ya pongezi kutoka kwa Mama Samia imetolewa na kiongozi. Watu wamekuja juu kama ulimsikiza Jemedari. Wewe unaungana nao mkono au ni sahihi?
Mimi kwangu naungana na Mo tu, ni sawa.
Ni sawa.
Nisikilize, klabu Simba ni taasisi, si ndio? Ambayo ina mifumo na ndege imetolewa kwa niaba ya wana Simba. Wana pamoja na mashabiki wao, sio Mo wanasema milioni 30 wale, si ndio?
Simba.
Lakini Simba akachagua kwamba shukrani hizi azitoe mwenyekiti wa heshima. Mimi sidhani kama Mo alilifanya peke yake. Na silipostiwa kwenye peji ya Simba.
Collaborate.
Wakamcollaborate ni sawa. Maana wameunga
Yaani Mondo aliposti akacollaborate.
na Simba. Ni sawa. Si tajiri. Wewe nani umpinge tajiri?
Hata wewe ungesupport.
Mimi tajiri. Tajiri. Tajiri kaamua. Bisha umlipe wewe Leonel Ateba mshahara. Bisha. Ahua unaela kumlipa.
Unamsemea.
Nisikilize, mwanzoni mwenyekiti wa Simba mwenye Simba yake Murtaza Mangungu. Si ndio? Murtaza Mangungu kama light kama pangekuwa kuna kadi za wanachama, wanachama wanachangia, Murtaza Mangungu anapata hela, angekuwa na final say kwa sababu yeye ndo ana hisa 51%.
Kama
Sio, unanielewa? Lakini Murtaza Mangungu niambie vyanzo vya pesa anapata wapi? Yaani mwenyekiti wa mashabiki na wanachama anapata hela. Mwenye hisa 51 anapata wapi? Murtaza Mangungu akiingia kwenye bodi ya wakurugenzi, yeye ni mjumbe. Mjumbe.
kaa chini tu.
Kaa chini hapo tusikilize sisi tunaamua, yani wewe utachangia. Au unasemaje? Kwa ni ngumu sana kumpinga Mo anachokiamua kwa sababu yeye ndio mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi.
Haya.
Cha kwanza, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, afu cha pili, si ndio? Yeye ndo rais wa heshima wa klabu wa muda wote.
Wewe unasema nini?
Wewe unasema nini? President kaamua, mwenyekiti kaamua, na ndege amepewa Simba, na kiongozi fresh tajiri mwanangu Kinyamwezi.
Kinyamwezi.
Lakini sasa kinachonichanganya ni wale waloenda.
Wewe ndio unawalia nao hao.
Wale haiwezekani aende mtu mmoja si wawili, sio sawa.
Kwani MCHOME hiyo inakuwaga inafanyika vipi? Wewe upata taarifa hiyo kwamba watu mnatakiwa msafiri watu wa Simba.
Kaka, hata taarifa ya ndege nilikuwa sina. Wale watu wameniacha hadi mimi MCHOME Mapovu. Kila kukicha wanashinda kwenye peji yangu wanaangalia nimeandika nini.
Toa sana mapovu wewe.
Kila kukicha huko Instagram kwangu wanaangalia MCHOME ametusaidia nini leo. MCHOME kaposti nini cha kutusaidia. Lakini wameniacha na ndege.
Wanamchukua ule mzee, lakini ule mzee ukiangalia hata sura yake alienda yule pasi milioni. Ile sura ile inaeleza tabia zake. Haiwezekani kwenye mashabiki wote aende yeye. Yeye nani? Kaenda wapi Misri. Yule mzee mara ya mwisho ulimuona lini anafanya interview? Kusema amefanya interview labda ni mzee wa fact nondo nyingi anaitetea Simba lini? Lakini kitokea safari twende. Wewe jiulize, hao una D mbili. Kina Mandala, kina Kisugu, kina Dr. Mohamed wana kazi kutupigia tu. Jamani, nisemeeni nimeachwa na ndege, mimi ni mfia timu. Tukusemee wapi? Pambana, sema mwenyewe, unaogopa. Yaani mimi kitu kilichoniboa ni wale mashabiki waandamizi wa Simba wananipigia simu wananiambia eti niseme.
Haya.
Nauliza watu vipi? Si mseme wenyewe. Ah, unajua sisi tunaendaga kwenye hamasa, tunahofia watatutenga, MCHOME tusaidie kutusemea. Ah. Kama inawakera, semeni.
Na haki timu yenu hiyo.
Ni haki yenu, nyewe ni mashabiki. MCHOME tusaidie baba, wewe ndio una uwezo wa kutusemea. Naambia nyewe mnanitoa chambo nyie.
Watu wananikataa.
Ah, unajua kwa mfano ile safari ya Misri zilitoka tiketi 10. Watu wameenda watatu, tiketi 7 wametia makalioni, wamekula na posho juu. Naambia tulieni. Oh, hapa imetoka ndege wameenda mtu mmoja. Kweli.
Hivi kaenda mtu mmoja?
Shabiki nilimuona kule mmoja kutoka Tanzania pasi milioni peke yake. MCHOME tusaidie inatuuma. Semeni wenyewe.
Basi tusubiri matokeo MCHOME.
Matokeo mimi nayajua, labda tusubiri tu.
Kutamatika.
Tunarudi saa ngapi tuendelee na maisha mengine.
Mimi nikushukuru.
Pamoja sana.